Maalum ya bunge inayokusanya maoni kuhusiana na mjadala wa kupigwa marufuku kwa miraa ilizuru kaunti ya Meru, kitovu cha mmea huo.
Na hapa wenyeji na wakulima hawakukanganya maneno. Miraa ndio tegemeo lao la kiuchumi, na ombi lao ni kwa serikali ya Uingereza kughairi nia yao ya kupiga marufuku miraa kuingizwa nchini humo.
Kamati maalum ya bunge ilifika kaunti ya Meru kukusanya hisia kutoka kwa wakazi wao kuhusu kupigwa marufuku kwa uagizaji wa miraa nchi ya Uingereza. Ripoti itakayotayarishwa na kamati hiyo inatarajiwa kupelekwa Uingereza kusaidia kubadili nia yao.
Watu wa Meru hawatawahi kudhulumiwa tena.
Wakulima wengi wanaotegemea mmea huo wakilalama kuhusu kushindwa kuzisimamia familia zao kutokana na agizo hilo. Na pale baadhi ya wanachama wa kamati hiyo walipozungumza na hadhira huko Igembe Kaskazini, wote walikubaliana kwa kauli moja.
So ukifunga soko ya miraa unafungia ajira watu nusu milioni.
Nilianza kutafuna miraa nikiwa na 10 years, nikienda kutafutia baba na hata wa leo. Na ukitaka kujua kama kuna kazi, uliza mke wangu.
Baadhi yao wakitoa tishio la kihikma kwa serikali ya Uingereza kuonyesha uzito wa hisia za wakazi wa kaunti ya Meru. Ni muda tu utakaoonyesha athari za tishio hilo la mbunge wa Kieni.
Miraa haitakwenda kule Uingereza, hata ile British Army haitakuja hapa Nanyuki.
Nchi ya Uingereza ndiyo nchi ya pekee Ulaya ambayo haijapiga marufuku utumizi wa mmea huo, huku nchi ya Uholanzi ukipiga marufuku zamani, wakitaja sababu kuu kuwa ilileta fujo miongoni mwa vijana na uchafu nchini humo. Juhudi za wakulima hao zilionyesha kuwa nyingi pale walipolitaka shirika la kupinga utumizi wa dawa za kulevya NACADA kuiondoa miraa kwenye kundi la aina ya mihadarati. Saida Swaleh, KTN Leo.